Inaweza kuwa dream, si ni kweli? Yes. Can be a dream, can be a vision. Ama kitu nyingine ni nini? Talent. Target, si ni kweli? Tumpe. Deciding what you want to accomplish and then you work towards achieving your desired result. Desired result ni gani? Ile kitu yenye unataka kuwa, sawa sawa. So unafaa kuamua kwanza, sawa sawa. Wangapi wenye wameamua wanataka kuwa kina nani hapa? Tumeamua sote? Hebu kila mtu aseme umeamua kwa nani? Eh? Eh? Uongee kwa sauti ndio watu wasikie. Wataka kwa lawyer, sawa sawa. Eh?
Pilot.
Pilot.
A judge.
A judge. Pa? Pilot, good, eh? Sawa sawa. Kwa hivyo kila mtu amedecide, si ndio? Mnaziona hizo steps nyote?
Yes.
Steps ngapi? How many steps are there? Four steps. Sisi tuko step number? Tuko step gani sisi? Step 1. Tunafaa kuwafikia step gani? Step 4. Kuna steps ngapi hapo ziko katikati? Mbili, si ndio? Yes. So ni step gani? Step 2 ni step high school, si ndio? Tukitoka primary tunaenda high school. Then step 3 college, polytechnic, si ndio? Unaona hiyo process, and then kuna career. Wangapi wanataka kuwa a good life success? Si ndio? Yes. Kila mtu anataka kuafikia malengo yake. Yes. Kuna hizo steps zenye tumeona, tunafaa kupitia katika hizo steps zote. Tuko pamoja?
Yes.
Wangapi wako obedient? Sote tuko obedient. Kweli kabisa. Yes. Mwalimu anaona kule nyuma, anaangalia vizuri na anawajua. Sote tuko obedient.
Yes.
Ehe. And we are here to get educated. For us to be doctors and nurses and pilots, we need to get Sawa sawa.
education.
Ukibaki kule nyumbani utapata education?
No.
Hautapata, si ni kweli?
Yes.
Wale wenzetu wako nyumbani hawapati elimu yoyote, sawa sawa? Kwa hivyo ni lazima uende wapi? Shule ndo kuna elimu. Tuko pamoja? And then discipline. Wangapi wako na nidhamu hapa? Sote tuko na nidhamu. Sote tuko na nidhamu.
Yes.
So kwa sisi kuwafikia malengo yetu lazima tukuwe na nidhamu. Nidhamu kwa kina nani? Kwa walimu, wazazi. Kina? Sawa sawa. Tunafaa kuwa na nidhamu kwa walimu, tunafaa kuwa na nidhamu kwa wazazi na hata sisi wenyewe hapa, sawa sawa? Na hata wale wengine neighbors na kwa kila mtu yoyote, sawa sawa? Tunafaa kuwa na nidhamu. Halafu kisha tunafaa kuwa hard working, sawa sawa? Si tumesema pale unafaa kudecide. And then ukisha decide, then unafaa kufanya nini? To working towards achieving your desired result, sawa sawa? Ambao sasa lazima ufanye nini? Ufanye bidii, sawa sawa? Mkulima asipolima atapata mavuno? Atapata mavuno. Kwa hivyo ni lazima afanye nini? Alime tena kwa bidii apate mavuno mengi. Kwa hivyo pia sisi nasi tukitaka kuafikia malengo yetu lazima tufanye nini? Tufanye bidii, sawa sawa? Tusome kwa bidii. Tuko pamoja? Sasa usipovuka vizuri hii bridge, ni nini itakumeza? Kuna crocodile huku chini. Crocodile ni
Drugs.
And drugs ni kama gani?
Alcohol.
Kuna bhang, alcohol, cocaine, heroin, si ni kweli? Tukijiingiza katika madawa kweli sisi tutafaulu? Hatutafaulu, si ni kweli? Kwa hivyo ni lazima tuepukane na madawa, sawa sawa? Tusijiingize katika madawa, sawa sawa? Tuko pamoja? Early marriage. Ukishaolewa mapema, utasoma kweli? Utabaki kule nyumbani? Ukibaki kule nyumbani, wewe utapata elimu? Utafikia malengo yako? Hautafikia malengo yako, sawa sawa? Kwa hivyo lazima tuepuke na early marriage, sawa sawa? Tuko pamoja?
Yes.
And then kuna early pregnancy. Mimba za mapema. Mimba za mapema. Ukipata ujauzito sahihi kweli utaendelea na masomo yako? Kwa hivyo tunatakiwa tufanye nini? We need to abstain, si ndio? Tunafaa kufanya nini?
Nini tu abstain, sawa sawa. Tukiabstain tutaepuka na mimba za mapema. Tuko pamoja? Alafu kitu nyingine ni indiscipline, ukosefu wa nidhamu. Tuko pamoja? Si kule tumesema nidhamu ndio zitakuwezesha kufikia malengo yako. Kwa hivyo ukiwa na ukosefu wa nidhamu hutafikia malengo yako, sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima tukuwe na nini? Na nidhamu, sawa sawa. Na tumesema nidhamu ni kwa walimu, wazazi na hata sisi wenyewe. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja kufikia hapo?
Yes.
Kuna swali kufikia hapo?
No.
Eh? Hakuna, si ndio? So kuna hiyo malengo tumesema kuna setting goal, si ndio? Goal setting, sawa sawa. Goal setting kuna njia za kufanya nini, za kujiset. Kuna hiyo long term, kuna short term na immediate, sawa sawa. Long term ni ile kama tumesema tunataka kuwa madaktari, walimu, sawa sawa. But pia kuna short term, sawa sawa. Short term ni kama vile sasa sisi tuko kwa third term, si ndio? Tuko term 3. Kuna term 2, si ndio? Tulifanya exam, si ndio? So short term ni ile unasema nilipata 320 marks last term. So this term nataka nifanye bidii nifikie nipate 350. Tuko pamoja? So hiyo ni target umeiset, si ni kweli? Then unafaa kuifanyia kazi kuafikia hayo malengo. Ndio sisi sasa kufikia ile malengo makubwa ni lazima hapa katikati tuweze kufaulu ama kuafikisha yale malengo yale madogo madogo. Tuko pamoja? Alafu ile immediate ni kama ile sasa unajiset, tuseme kama jana usiku unasema kesho nitafanya assignment fulani, ile yako wewe mwenyewe binafsi. Tumesema mwalimu anakupata 20%. Sasa mbali na ile ya mwalimu unajipatia wewe mwenyewe assignment zako wewe mwenyewe. Unasema kesho nitaandika insha moja, kisha niandike composition moja, kisha ni make sure nimefanya 5 mathematics ambazo nitafanya na nipate mwalimu anifanye nini? Animakie. Sawa sawa. So hizo unafanya kwa ile bidii yako, alafu mpate mwalimu akumakie. Ikifika end of the day ukiwa umefanya, si utakuwa umefaulu? Utakuwa umeafikia malengo yako. Tuko pamoja? Assertiveness is the ability to express our feelings, our ideas, our values, our opinions in a such a way that we don't hurt other people or we don't violate others' rights. Sawa sawa, tuko pamoja? Ama ile being able to express yourself, sawa sawa, to stand up for yourself. Tuko pamoja? Ile njia ya kujisimamia, sawa sawa, uweze kujisimamia zile haki yako, sawa sawa. Tuko pamoja? Kwa mfano, uamke asubuhi siku moja, sawa sawa. Ukiamka asubuhi ni siku ya kwenda shule. Tuko pamoja? Wewe unataka kuwa nani? Unataka kuwa daktari. Na tunajua kuwa daktari ni ufanye nini? Usome, si ndio? Upate elimu ndio wewe ufanye nini? Ukuwe daktari. Halafu sasa kule uamke asubuhi, mvua inanyesha. Mzazi wako anakuambia leo usiende shule, si ndio? Anakuambia usiende shule, uende shambani ukalime kwa sababu mvua inanyesha. Utamwambia vipi?
Haki ya kusoma.
Na hapa tunasema amekwambia yule you need to express your feelings in a disciplined way.
Nitamwambia.
Nyamazeni, anaongea.
Nitamwambia mimi na haki ya kusoma lakini shuleni mambo ya kwenda lima si kazi yangu.
Okay, utamwambia, utamwelezea vizuri tu, umwambie baba, ni kweli umesema niende wapi? Shambani. Kwenda shambani si vibaya ama ni vibaya kwenda shambani? Si vibaya kwenda shambani, lakini leo ni siku ya shule na mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Nikienda shambani sasa nikikosa yale masomo nitakuwa daktari? Sitaweza kuwa daktari. Kwa hivyo naomba hii siku ya leo uniachilie nifanye nini? Niende shuleni nikasome, kisha kuna Jumamosi na Jumapili nitaenda shambani. Si ni sawa? Si utakuwa umejieleza vizuri na kwa uzuri, si ndio? Si ukijieleza kwa uzuri itakuwa iko sawa, ama yeye atasikia vibaya? Si utakuwa umemwelezea ile haki yako na ndio sawa sawa. So we need to stand for ourselves, sawa sawa. Stand for ourselves, si ndio? Halafu mfano mwingine, kwa mfano wewe ni msichana, si ndio? Halafu kijana aanze kukushikashika, utafanya nini? What will you do? Because you need to stand for yourself. Na tumesema una express your ideas, feelings, opinions without hurting others' rights. Sawa sawa. Utafanyaje? Utajisaidiaje? Because you need to stand for yourself.
Nitamwambia msinishike. Kitu nyingine tena.
Mwalimu, kama kuna elderly yoyote, yani mtu mwingine mwenye yuko above us, namuelezea, asipochukua reaction yoyote alafu naenda mbele sasa.
Ubao. Unaenda mbele, si ndio? Utaenda kuelezea mbele, si ndio? Tuko pamoja? Unaenda kuelezea mwalimu, si ndio? Ehe. Na yeye mwenyewe pia si unamuelezea, unamwambia wakati huu si wakati wa mambo hayo. Naomba tafadhali ukae kando na mimi, sawa sawa, niko katika masomo, sawa sawa. Tuko pamoja? Kuna swali kuwafikia hapo? Hakuna swali. Sasa mimi kama hakuna swali, mimi nitauliza maswali. Sawa sawa. Tumesoma 5 types of life skills, si ndio? 5 types of life skills. Nataka mtu mmoja tu asimame atuambie hizo 5 types of life skills zote tu, aziseme zote kwa pamoja and then nimpatie zawadi. Bila kuambiwa, bila kusoma.
Ya kwanza, self awareness. Ya pili, self esteem.
Self esteem.
Ya tatu, setting goals.
Umesema ngapi? Tatu, si ndio? Bado mbili, eh?
Ya nyingine ni
Amejaribu, tumpe. Tumpigie makofi vizuri, amejaribu. Tunampatia vizuri tu. Tumpe. Tumpe tena. Mwingine. Simama useme zote kama unaweza kusema zote. Jaribu tu, si mnakumbuka?
Ya kwanza self awareness.
Self awareness.
Ya pili, self esteem.
Self esteem.
Ya tatu, goal setting.
Goal setting.
Ya nne, interpersonal relationship.
Good.
Ya tano, assertiveness.
Good. Tumpatie makofi. Sawa, tumesoma 5 dimensions of self awareness. Tumesoma 5 dimensions of self awareness. Ni gani? Moja tu, moja moja tu. Physical, mental, huko nyuma emotional, nyingine. Spiritual. Ni gani haijasemwa? Zimesemwa zote? Sasa tumesema tunasoma 3 topics, 3 topics, sawa sawa. Tukasema tunasoma about life skills. Nyingine tukasema tunasoma gani tena nyingine?
Menstrual hygiene.
Menstrual hygiene na nyingine ni nini? Puberty, si ndio? Sasa hiyo hata tutaenda kufundishana, hiyo ndio nyinyi ndio mtaniambia tukifanya nini, mwenye atakuwa na jibu nampatia zawadi, sawa sawa. Haya, tunaenda to the next topic ambayo ni puberty, sawa sawa. What is puberty? What is puberty? It is the early stage of adolescence. Amejaribu. Haya, tumpe. Mwingine mwenye mawazo lingine, si kila mtu ana mawazo yake. Mwingine, any another idea? Any other idea?
Stage of menstruation.
Stage of Me?
Menstruation. Menstruation.
Menstruation. Okay. Sawa. Puberty is the process of growing up. Sawa sawa. The process of growing up from childhood to adulthood. Or kuna the process of physical changes, emotional, social and mental. Sawa sawa. So that those changes zenye zina happen, si ndio? Tukiwa tunakuwa kutoka utotoni kwenda ukubwani, si kuna mabadiliko huwa yako hapo yanafanyika? Si tunayajua sote hayo mabadiliko, si tutayasema, manake tumepitia hapo na tunaendelea kupitia, si ni kweli? So nataka wale wavulana waseme za wasichana, then wasichana waseme za wavulana. Sawa sawa, si mabadiliko yako tofauti kwa wavulana na kwa wasichana. So nataka tunyoshe mkono tu vizuri. Ukinyosha mkono usiondoe hivyo hivyo, mimi nitatembea hivyo, kila mtu akisema zile zake, sawa sawa. Tutaanzia huku tukienda hivi, sawa sawa.
Unasema tu. Na ukisema unasema kwa sauti kubwa ndio mwingine asirudie. Sawa sawa. Ukiongea unaongea na tunyamaze ndio tusikie mwenzetu akisema tunasikia ndio tusirudie. Sawa sawa. Tuongee, ongea kwa sauti.
Broadening of hips.
Broadening of hips. Good. Tumpe. Mwingine.
Wet dreams.
Wet dreams. Tumpe. Chest body. Chest body. Haya, chest body. Na hapa. Watatu huku, watatu huku. Breaks of voice. Tumpe. Increase in height and weight. Tumpe. Appearance of pimples. Tumpe. Twende huku. Hips and thighs. Tumpe. Mwingine. Growth of breast. Tumpe. Hapo.
Breast become tender and pointed.
Breast become tender and pointed. Tumpe. Menstrual bleeding starts. Tumpe. Changes during puberty. Sawa sawa. Yes. So in female kuna breast start to grow, hiyo tumesema. Vaginal discharge begins. Kuna hips and thighs broaden, labia may change. In male, breast can grow. Si pia kwa wanaume huwa wana matiti yanatoka. Tuelewane, ni vile hayakui makubwa but huwa yapo. Si ni kweli? Huwa yapo. Yanakuwa kidogo. Sawa sawa. Voice cracks and gets deeper. Adam's apples enlarges, shoulders get larger and body gets more muscular. Chest hair may appear. So kuna nywele hapo huwa zinatokezea. Si kweli? Ya, kuna nywele huwa zinamea kwa kifua ya wanaume. And then penis and testicles grow. Tuko pamoja? Yeah, kuna emotions and feelings may seem mrefu ya na upana. Then skin gets oily and pimples may appear. Si tumesema uso huwa unakuanga na mafuta alafu kuna kuanga na hizo pimples zinatokezea. Sawa? Ama hatujasoma?
Hatujasoma.
The place where amejaribu lakini bado. Kuna mwingine anaweza jaribu ama niwaambie? Okay, seminal vesicle ina produce fluid. Sawa sawa. Kuna seminal fluid inakuwa produced hapo ambayo inasaidia the sperm to propel. Sawa sawa.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Bladder. What is the function of bladder? Hatujui.
Mwalimu, teacher.
Eh? Yeah, ina store urine, I produce urine. Sawa sawa. What is the function of foreskin? Foreskin hii. Function yake. Ama tukafanya research. Ya protect the penis. Penis, what is the function of penis? Nani mwenye hajaongea? Nani mwenye hajaongea? Mwenye hajapata sweet? It deposits sperms kwa vagina, si ndio? Urethra.
Teacher. Teacher. Teacher.
Yeah, allows urine and sperms to pass. Haya. Pubic bone. Pubic bone. Nani mwenye amesema ile ya pubic bone? Hakuna. Tutaenda kufanya research, sawa sawa. Pubic bone and pubic muscle. Kuna nyingine hapo tunaenda. Nataka wale wenye hawajaongea, sasa wale wenye hawajapata sweet. What is the function of ovary? What is the function of ovary?
Of uterus.
Sio utapata mende nyingine babu.
Uterus, what is the function of uterus?
Okota mende huyu anakula.
Fallopian tube. Fallopian tube.
Aje kule. Haonekani.
It is where the fertilization takes place. What is the function of vagina? Vagina. Umeongea? Umeongea? Nataka mwenye hajapata peremende, mwanani mwenye hajaongea? Wewe. Ehe. What is the function of vagina?
It is where the sperm
It is where the sperm
deposit during the sexual.
Yeah, it is where the sperm is being deposited from during sexual intercourse.
During the
Sawa sawa. Kwa hivyo hapa yai ikiachiliwa, sawa sawa, ambayo inaitwa ovum, inaachiliwa wakati imefanya nini? Imemature, sawa sawa. So ikishaachiliwa inakuja mpaka wapi? Kwa fallopian tube. Kwa fallopian tube tumesema inafanya nini? Inangoja nini?
Inangoja sperm.
Inangoja sperm for fertilization to take place. Sawa sawa. So fertilization kama ita take place inafaa kukaa hapa, huwa inakaa for how long hapa?
28.
About 28 days. Days. The ovum. After ovulation, the ovum imekuwa released from the ovary, imekuja kwa fallopian tube to await for fertilization. Sina ngoja sperm ikuwe fertilized. Then ikishakuwa kama hapa sasa inasubiri muda gani? Inangoja muda gani? Because haikae hapa permanent. Kuna kupata sperm na ikose sperm. Si ni kweli? So ikikosa sperm inafaa kukaa hapa kwa muda gani?
4 to 5.
2 to 3 days, si ndio?
Yes.
Si tuko pamoja? Inakaa hapa for 2 to 3 days. Kingoja sperm ikuwe fertilized, sawa? Then ikikosa sperm inafanya nini? Ina flow, si ndio? Inakuja inakuja inafanya nini? Ina rupture, inatoka kama menstrual bleeding, si ndio? And then ikishakuwa hapa hii ovum, si tunaona hapa kuna endometrium. Endometrium is the inner layer of uterus, sawa sawa? The uterus has three layers. So kuna inner layer ambayo ni endometrium. So endometrium during ovulation huwa kwa sababu hapa kuna nini? Kuna yai na kuna hiyo yai inasubiri sperm iko fertilized, sawa sawa? So the endometrium also ina prepare for the attachment of The baby, si ndio?
The baby.
Ama embryo, si sawa sawa? Inasubiri ile yai ikiwe fertilized then ikuje ku attach mtoto akue, sawa sawa? So hii yai kama haitakuwa fertilized ikishuka chini hivi, hii pia endometrium inakuwa shed, sawa sawa? Ina shed, inatoka kama menstrual bleeding, sawa sawa? Tuko pamoja? Kuna swali kufikia hapo? Hakuna swali. So tunaenda kwa menstrual cycle. Sawa sawa?
Yes.
Menstrual cycle tunaita cycle kwa sababu inajirudia, sawa sawa? Ni cycle kwa sababu inafanya nini? Inajirudia, sawa sawa? Sio kuna kuanga na menstrual bleeding kila every month. Tuko pamoja? So menstrual cycle kuna four phases za menstrual cycle. Tuko pamoja? Cycle huwa inachukua average of 28 days. Sawa sawa? But kuna long na kuna short. The longest menstrual cycle inaenda mpaka 35 days. Sawa sawa? Na the shortest inaenda to 21 days. Tuko pamoja? So hii ni ile ya average, ina explain the average menstrual cycle. Tuko pamoja, ambayo ni 28 days. So there are phases ambazo ziko four phases. The first phase inaitwa menstrual phase ambayo inaenda into mpaka 7 days. Sawa sawa?
Yes.
Ambao pale ndo mtu anakuanga na ile menstrual bleeding. Na kuna wengine wanaenda 3 days, wengine wanaenda 5 days, wengine wanaenda mpaka 7 days. But iki exceed hiyo ni abnormal. Sawa sawa? So unahitaji kufanya nini? Ku seek medical assistance. Sawa sawa? Tuko pamoja? So menstrual phase, then tunaenda kwa the follicular phase ambao sasa hapa yai tumesema cycle huwa inaanzia hapa. Sawa sawa? Ile siku mtu akianza kuona damu za mwezi, sawa sawa? When the menstrual starts, menstrual bleeding starts, hapo ndo tuna Tunasema ni siku ya kwanza cycle imeanza, sawa sawa. So cycle inaanzia hapo, siku ile mtu ataanza kufanya nini? Kubleed, sawa, damu, sawa sawa. Ndio tunahesabu moja, cycle imeanza, sawa sawa. So tunaenda, tumesema inaweza chukua 7 days, tuko pamoja? But wengine anachukua 3 days, but maximum ni 7 days. Then tunaenda kwa follicular phase ambayo yai sasa linatengenezwa, sawa sawa, tuko pamoja? So tunaenda kwa the ovulatory phase, ambayo the ovulatory phase is the release of ovum, mature ovum from the ovary to the fallopian tube. Tuko pamoja? Ambayo tunaita ni ovulation. Sawa sawa. Tuko pamoja? And then tunaenda to the fourth one ambayo inaitwa luteal phase. Na hapa tumesema during ovulation, tumesema yai inakuwa released and then ikingoja fertilization, si ndio, kwa fallopian tube.
Hii ndo pad yako, waifungua after ushaoga, ushajipangusa, uko dry.
Yes.
Watoa. Kuna hii hapa, hii karatasi yenye imezuia hapo ndani kuna gum, kuna glue, alafu na huku nyuma pia. Sasa huku ndio yenye utaweka hapo. Lakini sasa kuna kwengine ni kufupi na kwengine ni kurefu. Sasa huku ndo kunakaa nyuma, unaiweka hivi, as in huku ndo mbele, si ndio? Huku kufupi ndo kunakaa mbele, alafu huku nyuma ndo unaweka hivi. Yaani waonyeshe. Umeona? Alafu watoa na hii hapa, waweka hivi nyuma, na hii nyingine pia hivi nyuma. Sawa, umeona? Alafu sasa hii iko tayari kuvaliwa.
Hebu tumpashie, tumpashie, tumpashie. Ngoja, tunapata bado, tunapata. Sawa sawa. Amefanya kazi nzuri. Amefanya kazi nzuri, si ndio? Tumpashie, tumpashie, tumpe tena. Good. Kuna mahali pengine amekosea ama ameruka endo kabisa. Kuna mahali amekosea. Kuna mahali amekosea. Uko sawa kabisa? Uko sawa? Sawa, kuna kitu nataka kusisitizia. Wakati ukiwa unatumia unataka kuvaa hiyo suruale, ni vizuri uchukue suruale yenye iko saizi yako, sawa sawa, yenye nakutoshea vizuri. Tuko pamoja? Uchukue panti yenye nakutoshea vizuri, kwa sababu ukichukua kubwa itafanya nini? Itabomoka. Alafu nini cha kitafanyika? Eh? Kwa sababu itakuwa na hanghanga. Hata ile sasa kustand, hii maana ya kutumia pad ni sababu ya kuwa unataka ikuprotect, si ndio? Na pia uwe comfortable. But sasa ikiwa ina hang, si damu zitakuwa zinatoka. Then zinaweza kufanya nini? Zinapenya nje, si ni kweli? Ama istain hata huku nyuma, because ikihang hivi chini ni kumaanisha sasa huku kwengine inaweza anza kutiririka, ifanye nini? Anze kushika. Ikishika huku nyuma kumaanisha itashika paka kwa nguo yako, kwa skirt. Sawa sawa. Wewe mwenyewe unajua umevaa pad, kumbe mambo yanaharibika. Kwa hivyo ni vizuri tuchukue suruali zenye zinatutoshea vizuri, sawa sawa. Alafu kitu nyingine, wakati wa kutoa tunatoa vipi suruali? Eh? Hii suruali imejaa. Unataka kuitawanisha, utaanzia wapi? Utaanza huku ndani. Utaanzia wapi? Huku nje, si ndio? Unatoanisha hizi kwanza, si ndio? Unatawanisha hizi, unatoa. Alafu unafanya nini? Ukishatoa huku nyuma hivi, then unakuja huku ndani. Sawa sawa. Huku ndani unashika wapi? Hapa juu. Kwa huku mbele ama nyuma? Kwa nyuma, si ndio? Kwa sababu huku kumeshika uchafu, si ndio? So unashika hapa nyuma hivi, unafanya nini? Unatoa, si ndio? Ukishatoa vile unafanya nini? Unaweka hizi, si ndio? Kwa sababu huku nyuma si hakujashika damu. So unapeleka hizi ni huku na huku na wings ya huku na huku unashika, alafu unakunja hivi, sawa sawa. Then unafanya nini? Una scroll. Alafu kuna hiki kikaratasi amekikata ndivyo sivyo, si ndio? Kuna mahali kwake kwenye ukishika Kuna mahali kwake ukishika hivi inakuwa rahisi, unaona? Si hii ni pad. Si tunaona hii ni pad. Unafaa kushika hivi ufungue, sawa sawa. Unaifungua hivi kiurahisi. Ukishika si unaona imefunguka vizuri? Ndio hiki kifuko kisifanye nini kisiharibike, kwa sababu utafanya nini utakitumia baadaye, si sawa? So ukifungua vile unachukua padi yako, sawa sawa. Tuko pamoja. Hiki kifuko unakiweka vizuri, ambapo sasa ukishamaliza kama hivi unakiweka hapo ndani, sawa sawa. Kuna swali kufikia hapo? Alafu hii suruale huwa hapa ndani iko na 3 parts. Sawa sawa. So unaona zile suruale zingine za kawaida, hii iko na mstari mmoja, but zile zingine huwa zinakuanga na mstari miwili, si ndio? Ya mbele na nyuma. Kwa hivyo hiyo suruale huwa inakuwa na parts ngapi? 3 parts, si ndio? Mbele, katikati na nyuma, si ndio? So tunasema mbele, katikati na nyuma. So inakuanga na mbele, katikati na nyuma. Na hii pad pia inakuanga na 3 parts. Inakuwa na mbele, katikati na nyuma. Sawa sawa. Si mnaiona? Iko na 3 parts. Ambao sasa ametuambia huku mbele, huku kuna kwengine ni kukubwa na kwengine ni kudogo, si ndio? Ambao sasa huku kudogo tunakuweka mbele na hapa katikati tunakuweka katikati na huku nyuma tunaweka nyuma, sawa sawa. Kwa hivyo ni ujue jinsi ya kushika panti yako, tuko pamoja na ile padi yako, sawa sawa. Ambao sasa ukishatoa hivi unalinganisha kama ile suruali nyingine sasa ikiwa na mstari hapa nyuma unaiweka huu mstari wa hapa na hapa zitashikana, sawa sawa. So kwa hii una make sure umeshika kwa hii line hapa mbele, sawa sawa. Unaishikanisha pale, unaishikanisha huko na huko nyuma, sawa sawa. Na una make sure imeshika vizuri kabisa. So alafu unatoa hii hapa unaweka, alafu unaunganisha. Tuko pamoja? So inakuwa vizuri katikati, kwa sababu sasa ukiweka mbele sana huku nyuma sasa damu zitafanya nini? Zitatiririka kwa nyuma, sawa sawa. Kwa hivyo unafaa kuiweka vizuri, sawa sawa, ikuwe katikati vizuri, ikave mbele vizuri na nyuma vizuri. Kuna swali kufikia hapo?
Mwalimu, swali. Kuna wengine huwa hawajui kukaa, hawajui ile duration ya kukaa na pad.
Yeah. Huwa tunafaa kuwa na suruali mara ngapi? Tunafaa kubadilisha pad after how long?
6.
8 hours, eh?
Lakini inategemea mwalimu na hiyo flow.
But ile ya kawaida sasa tunafaa kubadilisha after how long?
6 to 8 hours.
6 to 8 hours. Sawa sawa, tunafaa kubadilisha after every 8 hours. Sawa sawa. After every 8 hours tunafaa kubadilisha pad. Tuko pamoja? Lakini kuna wale wanakuanga na heavy flow, si ndio? Wale wenye wanakuanga na heavy flow hawatasubiri mpaka 8 hours. Tuko pamoja? Anafaa kubadilisha wakati ile pad imefanya nini? Imejaa. Akisikia ile pad imejaa either after 2 hours, 3 hours, 4 hours, inategemea na flow yake. Tuko pamoja? So anabadilisha after ile ikishajaa, sawa sawa. But sisi wengine tuko na kuanga na flow ile ya kawaida inaenda tu kidogo kidogo, tunafaa kubadilisha after 8 hours. Kwa nini tubadilishe? Kuna sababu kwa nini tunafaa kubadilisha after every 8 hours? Mbona tusibadilishe baada ya 24 hours? Reason?
Mwalimu, si hygiene, alafu kitu chengine pia aweza toa harufu.
Inatoa harufu, si ndio? Si ile ni uchafu, itatoa harufu, wenzako hawatakuwa comfortable kwa sababu ukiwa umeketi na wenzako kwa mfano darasani kama hivi, alafu sasa imejaa, wewe ndio kubadilisha, ama umekaa nao muda mrefu inatoa ile harufu, wenzako watakuwa comfortable? Yeah, so ni vizuri kwa sababu ya hiyo hiyo harufu. Alafu kitu nyingine
Ukikaa nao sana huwa inaweza kuchange rangi kama green green, alafu pia inaweza kucause infection.
inaweza cause infection, si ni kweli?
Infection.
Yeah, kwa hivyo kuna infection. Kwa hivyo hiyo tukibadilisha suruali itatusaidia kuepukana na nini? Na infection. Tuko pamoja? To avoid infection, sawa sawa. Na hiyo harufu. Tuko pamoja? Usafi unaanzia ndani. So kushave huko, si ndio? Yeah, tumesema changes, kuna hiyo growth of pubic hair, but zikitokezea haimaanishi zikae hapo zikue, maana yake zikikua zitakuwa, sawa sawa. Tunafaa kufanya nini? Kusafisha, sawa sawa. Tunajua sote kusafisha. Sasa tunafaa kufanya nini? Kuzikata, sawa sawa. Ukiziona zimekuwa unafanya nini? Unakata, sawa sawa. To all hizo kuko kote, hata the armpit pia, sawa sawa. Huko chini kila mahali, sawa sawa. Hata ndevu sio tunapunguza. Yeah, sawa sawa. Alafu kuosha sabuni, wamesema stori za sabuni. Sabuni, kuosha na sabuni huku chini, huwa ni sawa ama si sawa? Sawa, si ni kweli? Kwa sababu sabuni huwa zinakuanga na chemical, sawa sawa. Kwa hivyo si sawa kuoga na sabuni huku chini, sawa sawa. Unaoga na maji plain, sawa sawa. Unaosha tu na maji plain.
Furahi sana kuwa hapa siku ya leo na naona nyinyi ni watoto wazuri sana, mna adabu sana. Hii ni shule gani? Very good. Mimi naitwa Maxmilah. Nani anataka kuwa mtangazaji hapa? Nani anataka kuwa mwandishi wa habari? Nani anataka kuonekana kwa TV? Sasa mimi naitwa Maxmilah, nafanya kazi na Pwani FM.
Namsikia mwalimu wetu mzuri hapa amewafunza vizuri sana, mumeenjoy na waona vile ambavyo mlikuwa mwafurahikia. Alikuwa amesema kwamba lazima mupate education ndio mkuwe pilot. Mwingine akasema ataka kuwa marine pilot, lakini hakutaja kuwa mtangazaji. Pia kuwa journalist ama mtangazaji, radio presenter, mpaka pia upate elimu nzuri sana. Bila kuwa na elimu hauwezi kupata kazi ya utangazaji ama uandishi wa habari, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri tusome kwa bidii, tena tusome sana, na nimefurahi sana kuona girl child munasoma, mutie bidii zaidi tuwashinde hawa boy child, si ndio? Yes. Unaona mimi niko na hawa majibaba hapa napambana na wao, si ndio? Kwa hivyo sisi wanawake pia tusome zaidi. Tunataka iwe jamii yetu ni ile ya wasichana ambao ni wasomi, wana kazi nzuri, ili tuwasaidie wazazi wetu, si ndio? Ndio. Asante. Sasa mimi naitwa Dalilah Athman. Mimi ni mtangazaji pale Pwani FM, na leo tumekuja hapa kuwatembelea na pia vile vile kuja kuwapatia hamasa. Nafikiri zishaanza kupeanwa, kwa hivyo tutakuwa tunaendelea vile vile.
Hamjambo. Nani anasikiza Pwani FM hapa kwanza? Mnasikiliza Pwani FM kweli? Mnasikiliza Pwani FM kweli? Basi mimi pia nafanya kazi Pwani FM, naitwa Fundi Bengo.
Watoto he. Watoto ha. Tuamke kidogo, tuamke kidogo bana, tusawa. Fanye hivi, fanye hivi, hivi kidogo, hivi kidogo, hivi kidogo. Ah, basi jipigeni makofi. Sawa eh? Nyinyi wanafunzi wa darasa la ngapi? La sita na la saba ama la sita peke yake? Kweli? Kweli kabisa. Nani yakumbuka nyimbo ya nasari yoyote moja? Nani yakumbuka? Hebu tuimbie moja. Nani? Huyu hapa njoo. Njoo, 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 njoo. Tuimbie kidogo. Ndio. Hebu tuimbie kidogo. Ah, watoto he. Watoto ha. Viwandani hoye. Hebu tuimbie kidogo na nyimbo ya nasari.
Simama.
Tusimame basi. Makofi. Mimi naitwa Semeni Rashid Mwamkondo kutoka KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Asanteni sana. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, ni mtangazaji wa KBC Radio Taifa huko Nairobi. Tumekuja na lengo moja tu, watoto wetu wazuri msome. Sawa sawa, tumemsikia madam akiwa akifundisha hapa, kuna daraja tunafaa kufanya nini? Lakini kabla tuvuke kuna mamba pale, mamba atatutafuna, sawa? Nyinyi watoto wa kike, mtoto wa kiume akikwambia sijui nini sijui nini, mwambie mpaka mmalize kusoma. Akikwambia sijui nini sijui nini, mwambie mpaka. Asanteni.
Sasa unaona huyu msichana venye tumempenda sana, amejitolea mbio mbio kwamba atakuja tuimbie, si ndio? Na akatuimbia. Sisi tunataka wanawake wa hivi, si kwamba unaogopa, hapana. Mwanamke tunafaa kuwa wajasiri pale ambapo wanaume wako na sisi pia tunatoka tunaonesha uwezo wetu, si ndio? Sasa kwa sababu ametuonyesha kwamba yeye ana uwezo, hakuogopa kwamba yeye ni mtoto wa kike, tutampatia redio kama zawadi. Lakini tunataka kuambia kwamba hatujakuja hapa kubagua wanaume, watoto wa kiume.
Lakini hizi radios ni mahsusi kwa watoto wa kike. Sio upendeleo jamani. Huyu ananiambia ubaguzi wa nini? Sio upendeleo. Ni kwa sababu ni radios ambazo zinatumika na wanawake ama? Haya, nataka tu niwafahamishe kidogo kuhusiana na hii radio, kwa sababu sio radio ya kawaida. Si radio ya kawaida. Kwanza ni radio ya kisasa ambayo unaweza kucharge kwa kutumia sola, jua. Kwa hivyo kuna hii part hapa, ikiwa utaichukua kwenda nyumbani kwanza, zitachajiwa hapa shule, alafu wale wote ambao watakuwa wameshinda zitachajiwa, na kila radio imeandikwa jina, kwa hivyo watachukua kwa walimu. Lakini kuwafahamisha tu, hii radio unaweza kuicharge kwa kutumia jua, ambao unaweka tu chini ya jua, alafu ikishajaa umeme ama hiyo sola utaweza kuitumia. Pia vile vile kando na sola unaweza pia kuitumia kwa kucharge. Ndio hii hapa charging cable ambao unafungua tu hapa, kwa hivyo una charge, unaichukua hii cable, upande huu mdogo unaitumbukiza humu, na upande mkubwa unautia kwenye ile ya kucharge kabisa, ya kucharge kabisa, ile ya kucharge simu ile, sio socket ile ya, alafu ina charge. Kwa hivyo ni radio za kisasa. Alafu pia kando na hiyo unaweza kucharge kwa kufanya namna hii. Unaona, hii pia ni njia ya kucharge. Haufanyi pole pole wala hufanyi haraka haraka, unafanya tu kwa wastani. Unaona, itakuwa radio ina charge. Hivyo hivyo tu. Kwa hivyo na kuna njia tatu za kucharge, aidha sola ama hiyo kusukuma hichi kidude ama kwa kuweka kwenye stima. Kwa hivyo unaweza kucharge kwa njia yote. Pia ni radio ambayo iko na torch, unaona. Kwa hivyo mfano ni giza, natoka hilo shirika la kitaifa la habari la KBC ambao tumesema iko na radios mbalimbali, mojawapo ni Pwani FM. Yeah. Alafu pia radio hii iko na sehemu ambayo ni ya alarm. Kama umeenda mahali umesense danger, kuna hatari, kwa hivyo unaweza kuwakisha tu hini ambayo itakuwa ni kama alert, mtu ambaye yuko karibu kidogo atasikia na atakuja kukusaidia, si ndio? Na mwenzangu Bengo atasema kidogo.
Haya, tunaendelea kuangalia kuhusu redio inafanya mambo gani. Kuna hizi knobs mbili hapa, sawa? Hii moja utakuwa ndo unawasha nayo, alafu hii nyingine ni ya kuchuni, sawa? Na hakuna kuchuni redio nyingine bwana, tune KBC ama tune Pwani FM, sawa? Si mnaona hizo frequencies ziko pale ya Mombasa, unaona na unaona ya Kilifi hapa, unaona? Haya, sasa hizo ndo radio poa, hizo zina vipindi vizuri, sawa? Utakuwa unaweza kuchuni na hiyo, sawa eh? Kuzima ni hapo kuzima. Alafu kubeba unabeba namna hii, sio kubeba namna hii jamaa, si utavunja hii. Hakuna kubeba na hii, hakuna kubeba hii. Unataka kuonekana mambo siku hizi unabeba kihivi bana, kidogo utakuwa unatoka na ubishio mambo kama haya, lakini kwa wasichana peke yake, poleni jamaa. Alafu pia kwa sababu gani kwa rangi hii ya green? Mwingine nani anaweza kusema kwa nini kwa rangi green hii? Kwa nini iko kwa rangi hii ya green na si rangi nyingine? Jaribu leo kule mwisho kwa sababu asante environment, thank you. Mpigeni makofi huyu. Sasa kuna redio tatu ambazo tutamkabidhi mwalimu, ambazo walimu wataweza kuchagua wale wasichana ambao wanatoka mbali sana kuja hapa shuleni. Wapo wasichana ambao wanatoka distance ndefu sana kuja hapa shuleni. Mwalimu nawajua. Kwa hiyo tutakukabidhi tatu, mtafanya maamuzi huko ya kujua wasichana hao wanapata vipi hizo. Lakini hizi nyingine zilizobakia tutauliza maswali rahisi rahisi sana. Yule atakayepata msichana.
Sasa lazima tuwatie motisha. Unajua ni dada zetu hapa. Lazima tuwatie motisha, ama vipi? Tuwakimbie hawa, ama vipi? Sasa basi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, tutauliza swali moja moja hapa ili kusudi tuweze kupeana hizi redio kwa wale wasichana watakaokuwa wachangamfu. Na mimi napenda wasichana kama vile huyu msichana nimependa sana huyu. Kuanzia masomo yakianza nilikuwa naona uchangamfu wake. Wasichana kama hawa sasa. Ama namna gani? Ukiuliza swali unajibu swali lako, unakabidhiwa redio yako. Lakini redio utaenda nayo nyumbani, jina litawekwa hapa, utampatia mwalimu atachaji, alafu utaitwa baadaye uende ukachukue, si ndio? Napenda sana huyu brother yangu hapa anaitwa Mwamkondo, atakuja kuuliza swali moja, alafu tutapeana moja.
Elewa, elewa. Nyama nyama nyama. Nyama ya nyoka. Ala, kumbe. Ala, kumbe. Nani anataka redio? Ukiuliza swali utajibu. Ukiuliza swali utajibu. Ukitaka kusikiza Pwani FM hapa Mombasa, yapatikana vipi? Hapa Kilifi yapatikana vipi?
Channel gani?
Usiangalie.
Wasichana.
Wasichana. Nani atajaribu msichana? Aha. Wasikiza, niambie mimi masikio ni ngapi? Niambie mimi masikio. Ala, una hakika? Niko ni Fundi Bengo. Ati hapa Kilifi tupatikana kupitia 92.9.
Hapana.
Amenoa hajanoa? Njoo, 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 njoo. Wewe, njoo. Njoo. Pigeni makofi akija. Wataka redio? Wataka redio? Kabisa kabisa. Shika. Nikuulize swali. Huyu yetu nani huyu? Ngojeni. Ni kweli wetu Athmani huyu? Tumpe tusimpe? Amepata, mpigeni makofi. Ngojeni niwaambie kitu. Ngojeni niwaambie. Mtu huitwa sana na jina la babake ama jina la mumewe, si ni ukweli? Sasa mwajuaje kama mumewe aitwa Athmani? Hebu mpigeni makofi.
Hii radio, huu mradi ulianzia kule Masai, na kule Masai mwajua wasichana walikuwa inahisiwa kwamba walikuwa wanabaguliwa kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana. Lakini pia si hawa ni dada zenu, dada zenu wakipata pia mna hila kweli jameni. Haya, aliwaeleza kwamba hii radio iko na jina la Kimasai, mwenye analipata tumpe radio sasa hivi.
Watoto wa kiume, wa kike.
Njoo. Njoo wewe. Inaitwaje hii radio? Haya.
Hongera.
Hongera, mpigeni makofi.
Haya, tunyamazeni, tumalize haraka jamani. Tukale lunch. Tumalizeni haraka tukale lunch. Haya, sasa pale tuliuliza, ndugu yangu hapa aliuliza kama mnasikiliza Pwani FM, si ndio? Nyinyi hapa Kilifi Pwani FM, mbona sisi tunapatikana sana tu. Sasa nataka kujua kwenu kama kweli sisi tunasikilizwa na nyinyi pia mkiwa nyumbani. Si kuna time mpaka mnasoma nyinyi kupitia redio tangu mwaka jana, tangu shule zifungwe kwa sababu ya COVID. Sasa nina imani ilikuwa mnasikiliza redio sana na pia runinga ya KBC ilikuwa mnaangalia. Sasa katika KBC runinga ama Pwani FM ama Radio Taifa, lazima kuna mtangazaji mmoja mnamjua jina lake. Kando na sisi hapa, msitutaje Rashid, Bengo na Dalilah, msitutaje. Jina gani lingine la mtangazaji ambaye mnamjua katika redio zetu za KBC? Radio Taifa, Pwani FM na KBC. Mwamjua nani? Msichana. Haraka haraka, mwamjua nani? Nani? Redio.
Makofi. Jamani, pigeni makofi. Sana nrejeshe wewe si dem, si ndio?
Waambie warudishe hizo vitabu wamepewa.
Taratibu, yote mtapata.